E bana, mambo vipi? Como Stars, Koma Sava, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu niko naye Dominic Salamba. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu bwana. Na sasa tunapiga stori kubwa kweli kweli. Young Africans wamekwisha anza tayari kulifungua dirisha dogo la usajili na chuma tayari bwana. Mwamba anaitwa Emmanuel Mwanengo. Huu ni usajili ambao inasemekana Young Africans wanakwenda kuanza nao dirisha dogo la usajili. Sasa ungana nasi bwana, ili upate zile small small details kutoka kwa mtaalam Dominic Salamba. Lakini kumbuka bwana, nguvu kubwa pia tunaipata kutokea pale Bati Quality. Ni kampuni bora mno ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure, alafu bati zetu hazipauki wala hazishiki kutu. Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu na wala hazishiki kutu.
Hazipauki, hazishiki kutu, lakini pia unapata nafasi ya kuweza kutimiza muonekano unaoutaka. Kwa sababu kuna mwingine alikuwa anatamani pengine apate bati miguu mipana, anafikiri pengine nafanyaje sasa, lakini ukiangalia kwetu ukifika unapewa.
Ndio. Yeah, kitu kizuri.
Ukitaka ya chenga chenga, vigae. Kwa hiyo kila mtindo ambao unauhitaji unaupata bila shida.
Ndio. Sawa.
Lakini pia kubwa zaidi, unasafirishiwa bati zako mpaka pale ulipo na unapewa bonus au unapewa misumari bure.
Yes. Yeah. Ndio.
Sasa hii ofa hiyo unaweza kupata sehemu gani?
Na watu wakubwa wanasafirisha na sisi bwana. Kuna mfanya biashara anaitwa Makota, yuko kule Nachingwea, yeye anataka bati 300.
Huo mzigo akashapata.
Amesema amezungumza Salamba tu, mimi nazitaka 300
Yaani ana mzigo akashapata mpaka pale anafika na anapata misumari yake bure.
bure.
Yeah.
Bwana Makota wa Salamba amezungumza na amemaliza kabisa kwamba
Ushapata mzigo wa Bwana Makota, subiria tu mzigo wako, nyumba yako ikae vizuri, lakini kubwa zaidi uondokane na wale wengine ambao ili aweze kulala kipindi cha mvua basi lazima awe na ndoo au beseni.
Ya namba beseni.
Sasa mambo gani tena haya?
Bwana Salamba, turejee hapa kwenye mada yetu ya msingi kweli kweli, mada nzito ndani ya kikosi cha Yanga. Nafikiri miongoni mwa watu ambao wanazigonga kweli kweli hizi tetesi, uachi kuwataja machifu bwana, Chifu Zobane kama Zumfela, na ili jina lilizalishwa kwenye tetesi pia.
Yeah.
Fabrizio, wengi wanakuita hivyo pia wa Afrika, anaitwa Emmanuel Mwanengo.
Ndio. Yeah.
Kwenye dayali lako jina hili kweli liko pale mitaa Twiga na Jangwani, ama ni janja janja ya watu wanamtengenezea kijana ugali?
Jina lipo na alishafanyiwa kazi na lipo katika hatua za mwisho liweze kuthibitika, kwa sababu moja ya project ambayo rais wa Yanga na timu yake ya management ambao wanaifanya ni kuhakikisha kwamba wanatumia nafasi ya kutafuta vijana wa Kitanzania ambao wana vipaji vikubwa ili kuweza kuwaleta kwenye klabu yao ya Yanga wakutane na wachezaji wakubwa kutoka mataifa mengine ili waweze kuambukizwa ile uzoefu na ule ujuzi na baadaye waje kuwa tegemeo katika timu za taifa.
Okay. Yes. Ndio. Okay. Okay.
Ndio nilikuwa nawaambia watu hata kiwango cha Msheli si kwamba kimepungua, lakini achezi kutokana na yuko na pale, yani na legend ambaye ana uwezo mkubwa Diarra. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa akija kuondoka Diarra, manake yale yote mazuri ambayo alikuwa anapata mazoezini naye anakwenda kuyapata. Kwa hiyo kijana Emmanuel ni miongoni mwa vijana ambao obviously wanakwenda kujiunga na klabu ya Yanga katika dirisha dogo ili kwenda kuongeza kitu katika eneo la ushambuliaji, lakini pia itakwenda kumsaidia katika career yake, ukizingatia ni miongoni mwa vijana ambao wamekuwa wakionyesha mwenendo mzuri.
Wanakwenda.
Hata ukiangalia leo hii kiwango ambacho alikuwa nacho mtu kama Edmund John wakati yupo kule Singida, na leo hii kuna vitu vingi vimeongezeka.
Yeah. Ndio.
Ameongezeka kujiamini, ameongezeka kuwa na intensity, nguvu, maarifa.
Yeah.
Kwa hiyo wanabadilika. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni miongoni mwa mwendelezo wa kuendelea kuwapa thamani vijana wa Kitanzania ili baadaye waje kuimbwa na kuja kutengeneza historia kama ambavyo ameweza kuiweka kijana wetu Clement Mzize wa Tanzania baada ya kuchukua goli bora katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ya msimu uliopita.
Bwana Emmanuel Mwanengo huyo ndio ambaye Dominic Salamba anamzungumza vizuri kweli kweli, uzuri wake kwenye dawati lake. Pia taarifa kumbe zimefika, Young Africans wako mbioni kumalizana naye. Sasa ni usajili wa aina gani? Ni usajili ambao utakwenda kutikisa dirisha dogo na utakwenda pia kutoa matunda. Tunasubiri tu kuona baada ya kutua pale, lakini sasa ni nyakati nzuri za wewe mwanamichezo mwenzetu ujue, je, ni mchezaji ambaye atasaidia Yanga nafasi gani? Ni kijana mdogo ndiyo, lakini je, anamudu nafasi gani ili tuchekeche Na kuona je, anaweza kuipambania nafasi yake ya kucheza mbele ya miamba kutoka kwenye mataifa makubwa. Salamba, tujuze kijana huyu ana mudu wapi?
Emmanuel ni mshambuliaji. Unaweza ukasema ni mshambuliaji ambaye anaweza akacheza katika maeneo yote matatu ya pale mbele kama sio manne.
Yeah.
Unaweza ukamtumia kama standing striker kwa maana akabakia pale eneo la mbele, kwa sababu ukiangalia ana nguvu, lakini ana kasi pia, lakini uwezo wa kuweza kupiga mashuti na kuweza kufanya tunasema zile quick turns katika maeneo ambayo wengi hawawezi kufikiria, lakini pia anaweza kutokea kulia, kushoto au akacheza nyuma ya mshambuliaji.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo anakwenda kutumia nafasi zote za pale mbele. Kwa hiyo anaweza kwenda kuwa mbadala katika maeneo yote. Lakini kingine ambacho nakipenda ni maarifa yake na uthubutu wake kuweza kupiga akiwa anakimbia na mpira. Kwa hiyo binafsi nafikiri Yanga wanakwenda kuongeza au kuboresha au kwenda kulinourish lile eneo la mwisho, kwa maana anaweza akatokea kulia, katikati, nyuma au kushoto.
Okay.
Binafsi nimemwangalia vizuri uwezo wake, maarifa, kiu yake, lakini kubwa ujuzi wake wa kuweza kutoka anapokuwa na walinzi na hasa katika mazingira ya one against one, huwa hawezi kufanya makosa mara mbili na kuweza kuadhibu, kwa sababu kubwa ambalo linampa sifa ni uwezo wake wa kuzifumania nyavu. Hatakiwi apate nafasi tano ili atumie moja. Ni mtu ambaye amekuwa ana usahihi wa hali ya juu sana katika matumizi ya nafasi.
Okay. Yeah. Salamba, mimi hapo nataka nikuulize kidogo, ukifuatilia historia yake ni kijana mdogo, miaka yake ni miaka 22, lakini amesajiliwa na TRA kwa maana zamani ya Tabora United kwenye dirisha dogo la msimu uliopita akiwa anatokea Uarabuni. Na wakati anaingia pale kwenye timu ya TRA amecheza michezo 14 msimu ulioisha, na tumemwona akiwa anacheza nafasi ya ushambuliaji hasa akiwa anatokea pembeni. Amecheza mechi 14, ameshinda mabao mawili kama mshambuliaji wa pembeni, lakini msimu huu tunavyozungumza amecheza michezo 6 mpaka sasa na hajafunga goli lolote lile. Takwimu hizo zinatosha kweli kutua pale mitaa ya Twiga na Jangwani?
Unajua kuna wakati wachezaji hawawezi kutoa namba kutokana na timu ambazo wapo. Kwanza umetoka kuzungumza hapo, ni kijana mdogo ambaye ana miaka 22.
Yeah. 22, yes.
Na timu aliyopo ni timu ambayo ni miongoni mwa timu ambazo zilikuja kwa kasi, pengine kuja kuchukua ufalme wa hizi timu kubwa. Kwa hiyo utegemee kumuona akiwa ni regular starter, lakini pia anaweza akawa ni regular, akawa anaanza kwenye kikosi, lakini sio ambaye anapewa majukumu ya kwenda kuibeba timu.
Ndio. Okay. Yeah.
Unajua kuna wakati timu inakuwa inatengenezwa kwamba jamani, tukipata nafasi zote basi option ya kwanza tumwangalie Mchezi wa.
Ndio. Okay.
Option ya kwanza tumwangalie Dube. Option ya kwanza tumwangalie si nani yule Kitambala, si Azamu, somebody mshambuliaji wao yule. Option hivyo.
Yes.
Kwa hiyo yeye hajawahi kuwa mshambuliaji kinara. Hajawahi bado kuaminiwa na timu kutokana na mazingira aliyonayo. Kwa hiyo anapewa nafasi ya kutumika kiwanjani kwenda kutimiza majukumu mengine ya msingi, lakini si ya ufungaji. Lakini ikitokea unaweza kwenda kuscore. Leo hii anapoingia kwenye mechi mtu kama Edmundi, mtu kama labda let's say mtu kama labda Chikola, sio mchezaji ambaye anakwenda pale kwenda kupewa jukumu la kufunga.
Yeah.
Anapewa majukumu mengine mengi ya ziada, kwamba ukifika kisha kwamba unakwenda kubana nafasi, unakwenda kukimbia kufungua uwanja na kutengeneza nafasi, lakini wakati wote ukifika kwenye eneo la mwisho angalia either ni Dube yuko wapi, Mzize yuko wapi, Pacome yuko wapi, aweze kuscore.
Yeah.
Si unanielewa? Kwa hiyo akili yake ya kwanza sio kwenda kuscore.
Yes. Ndio.
Akili ya kwanza ni kwenda kutengeneza nafasi. Kwa hiyo unapokuwa katika hiyo level ni ngumu kuweza kuwa na namba nyingi za magoli, kwa sababu wewe sio final score wa timu.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Unanifahamu sijui? Kwa hiyo huyu ni kijana mdogo ambaye hakuwa na hayo majukumu, lakini pia hakuaminika kwenye kiwango hiko.
Vizuri mno.
Kwa hiyo Yanga walichokiangalia sio takwimu za msimu uliopita akiwa na TRA au Tabora. Walichokiangalia Yanga nini ambacho anacho mguuni, ile talent alionayo, wakaona wao wanaweza kwenda kuitumia na kuiboresha ili baadaye akaja kuwa bora. Kwa hiyo ni usajili wa kuja kutengeneza kitu ambacho baadaye utakuja kukitumia.
Yes.
Yanga hakumpandisha Mzize kutoka timu B kuja timu kubwa kuja kuwa ni mshambuliaji wao kinara. Walimtambulisha ili aendelee kuja kugain experience kwenye timu kubwa. Lakini katika gain experience akajipambanua yeye mwenyewe kama mimi hapana, sio tu kuja gain experience, bado naweza nikaja nikaofa kitu hiki.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri ndio mantiki. Hata leo kina Edmund angeingia kwa Yanga akaanza kuscore, ukashangaa siku anapewa namba 9 anacheza. Kwa hiyo huyu anakuja kutengenezwa, Tunafahamu pale Yanga kuna walimu wakubwa wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza kwenda kutengeneza, na hata ukiangalia moja ya kitu ambacho alideclare Mwalimu Pedro alisema kwamba yeye ni mwalimu ambaye anaamini katika kutengeneza vijana, lakini pia hata mwalimu Patrick Mabedi ana the same historia hiyo, kwamba amekuwa ni mwalimu ambaye vijana wengi katika taifa ya Malawi ameweza kuwatengeneza.
Yeah. Vijana. Yes. Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba kwa uwepo wa wale walimu na benchi la ufundi na Yanga na hiki ambacho anacho, baada ya muda tutakwenda kumuona akiwa miongoni mwa vijana ambao watakwenda kutamba na kuweza kwenda kuitangaza taifa kama sio klabu yake mpya ya Yanga Africans.
Bana, pasio na shida wala shaka kwa minajili hiyo, Dominic Salamba kijana anaweza pia kujipambania kupata namba ndani ya manguli ambao wako pale.
Hilo ndio kubwa. Yaani maisha ni mapambano. Yaani huwezi ukaanza kufeli kama hujashindana. Jambo la kwanza ni kwenda kushindana.
Okay.
Pale anakwenda kutafuta maisha.
Yeah.
Hakuna ambaye alijua leo hii Mzize angeweza kuwa ni hivi tunavyomzungumza.
Kabisa.
Leo hii ana majeraha, kila mtu anatamani apone haraka aje kuisaidia timu.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye mwenyewe aliamua. Wakati anakuja pale kuna wafalme, kuna kina Mayele wako pale, washambuliaji wakubwa wamekaa pale, lakini alikuja akajipambanua akaonyesha.
Yeah. Kabisa.
Siku zote namba zinazungumza na baadaye vikaonekana leo huyu tunamzungumza hapa. Kwa hiyo nafikiri hata yeye anaweza kufika na akafanya kitu ambacho kila mtu akaamini kwamba ana deserve kuweza kuanza, ana deserve kwenda kuweza kuwa ni mlisi wa Mzize au wa Mayele au wengine waliopita.
Sawa, Salama, tutazame pia Helabet bwana anaendelea kufanya vyema kweli kweli, na sasa bado bonus ile inaendelea mpaka shilingi 300,000 ya Kitanzania unapoamua kujisajili kwa mwanafamilia wa Helabet, lakini masharti ni moja tu, kwenye promo code yako pale uandike neno Salamba tena kwa herufi kubwa. Sasa kuna watu wanasema mbona sipate? Shida je, vigezo na masharti vinazingatiwa? Kwa ukizingatia vigezo na masharti bwana, kujisajili basi unapata ile bonus ya shilingi 300,000 za Kitanzania. Lakini pia tunafahamu kwamba Helabet wameungana na Jamvika na Salamba kwa ajili ya kuendelea kutoa mikeka kama odds, na ni bure kabisa unapojisajili. Kwa hiyo hii ni fursa nyingine kwamba huenda hujui kupangilia timu na mechi zile, basi Jamvika na Salamba watakuwa wanakutumia mikeka ya kila siku.
Ndio.
Wewe kazi yako ni kuweka hela tu na kwenye ile ya kuruhusu mkeka wako, alafu natengeneza maokoto yako. Hii ni jambo kubwa kweli kweli, na hili ni jambo ambalo linaweza likatengeneza maokoto yako ya kila siku. Sasa mimi nataka utuambie tu ni kwa namna gani pia tunaweza kujizolea mifedha zaidi kupitia Jamvika na Salamba.
Kuna njia mbili. Njia ya kwanza ambayo unaweza ukafanya ni kujisajili kupitia kwenye platform zetu zote.
Yes. Ndio.
Unalipia malipo ambayo tuko nayo kwa kupiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, ndio unaweka namba ya kampuni 610 251 28, unaweka kiasi kwa siku shilingi 1000, wiki 5000, mwezi 15,000.
Yeah. 251, 28, 5,000, 15,000.
Baada hapo unapokea ujumbe kutoka Selcom Salamba TV, unakuwa umejiunga.
Yeah.
Ukijiunga maana yake utakuwa na access ya kupata codes au kupata zile odds ambazo tunazitoa siku hadi siku. Lakini pia unaungwa katika magrupu yetu kwa kupitia linki zetu, ambapo katika magrupu tunatoa kila siku mikeka ambayo inakuwa ni ya bure. Lakini pia unaweza ukapata mikeka ya bure kupitia kwenye application yetu ya Salamba TV.
Okay.
Ukienda kujisajili kule, maana tayari unakuwa ni mdau na unaanza kupokea. Lakini ukiona hapana, nataka niende kwa spidi ya ajabu nipate na mtaji, ndipo tunakushauri kwamba nenda kajiunge, kajisajili kupitia Elabet.
Yes.
Ukienda kwenye Elabet, ukijisajili tumia promo code ya Salamba kwa herufi kubwa. Una faida mbili. Faida ya kwanza, ukijisajili utapata mikeka bure kila siku kutoka Jamvika na Salamba.
Na Salamba.
Lakini faida ya pili, unaweza kujishindia bonus hadi ya shilingi 300,000 ambayo ikawa ni mtaji wako wa kuweza kuutumia katika kubeti mikeka yako. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mshindi na unaendelea kushinda kwa sababu ya ushindi unakuwa unapewa kwa kupewa bonus ya shilingi 300,000.
Okay. 300,000.
Yeah.
Bwana we, hiyo ndiyo Jamvika na Salamba, haina janja janja, wajanja wanaokota. Kwa hiyo na wewe kama uko tayari kuokota, basi hakikisha kwamba unakuwa mwanafamilia wa Jamvika na Salamba kuelekea msimu huu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Na ndio maana tunakuambia msimu huu kuelekea Christmas na mwaka mpya haina janja janja, wajanja wanaokota. Sasa wewe utaokota lini? Kalagabao. Mimi naitwa Cisco Dominic Salamba, hapa amezungumza mengi na mazuri, tosha kusema waila lika masalam.
Lika masala.